Habari yako mwana SNS, na tumaini kwamba uko mzima kabisa, na hii ni episode nyingine ya Fix You with Kamurin. Niko hapa leo kuzungumzia vitu gani muhimu kujua kabla ya ndoa, na nimetafuta mwanamke ambaye aliwahi kunifurahisha sana. Alikuwa anafundisha kwenye kitchen party moja hivi, niliwahi kwenda tu kama mgeni, actually sio hata mgeni mwaliko, nilienda tu kumsindikiza mtu kwenye kazi zake, na nikawa nimemsikia huyu mama anazungumza, nikawa nimependa vile anazungumza, kwa sababu alikuwa anazungumza vitu ambavyo ni practical, vitu ambavyo unaona kabisa ukienda ukafanyia kazi vinaweza kukupa matokeo mazuri. Na leo sasa nikaona ngoja na wana SNS na nyie muweze kufaidika na mafunzo ya mama huyu. Mama huyu anaitwa Donata Mgasa. Ni mama, ni mke, ni bibi, ni mama mkwe kama anavyojitambulisha yeye mwenyewe, lakini pia amekuwa kwenye ndoa kwa muda sasa wa miaka 37. Sasa unaona hiyo experience yote tunaweza kujifunza mambo mengi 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 sana kutoka kwake. Kwa nakukaribisha sana kwenye episodi hii ya Fix You with Kamurin. Naamini utajifunza mengi sana, naamini utachukua vitu kadhaa kwa ajili ya kuenda kufanyia kazi kwenye mahusiano yako, especially wewe ambaye haujaingia kwenye ndoa au wewe ambaye unapitia divorce. Kwa hiyo haya mambo tunasema mahusiano hayatokei tu bahati mbaya. Kuna vitu ambavyo unabidi ujifunze na uvifanyie kazi ili uweze kupata yale matokeo unayoyatarajia. Nashukuru sana wewe ambaye ulinipa pole last episode nilipokuwa na mafua makali sana. Nashukuru sana wewe ambaye ulipropose dawa, nilienda nikatumia na mpaka leo naona sauti yangu iko bomba kabisa. Kwa hiyo leo kazi ni kazi kama kawaida. Karibu sana Mama Donata.
Asante sana.
Nimekutambulisha kwa ufupi, labda ujitambulishe tena wana SNS waweze kusikia sauti yako.
Kwanza nitangulie kumshukuru Mungu kwamba platform yoyote au jukwaa lolote ambalo Mungu anakupa anakuwa na sababu. Mimi naamini kukutana na wewe kwenye kitchen party nilikuwa sikujui mpaka uliponipigia simu.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi kwa jukwaa hili niweze kuzungumza na vijana, niweze kuzungumza na Watanzania na wale ambao Mungu atawapa neema kuingia kwenye programu yako.
Nyendo. Okay. Sawa sawa.
Mimi ni Donata kwa jina langu, na napenda kutumia jina la kwanza kwa kuwa ndilo lililoandikwa katika viganja vya Mungu.
Donata.
Mume wangu anaitwa Mgasa, kwa hiyo naitwa Donata Mgasa kama ulivyotangulia kusema. Yale uliyoyatambulisha ni sahihi, labda tu niongeze kwamba kabla sijabeba hayo yote mimi ni mwanadamu.
Okay.
Asante.
Kwa mwanadamu unamaanisha nini? Maana
Nina maana kwamba ndicho kilichotangulia kabla sijawa mke, kabla sijawa mama, kabla sijawa mtumishi, niliumbwa kama mwanadamu.
Okay.
Ndio.
Alright, mwana SNS huyo ni Mama Donata, naye tuko naye hapa ajaribu kutuambia vitu gani muhimu tunapaswa kuzingatia kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo Mama Donata, karibu utupe hizo lessons ambazo umetuandalia siku ya leo.
Irene, ukizungumzia mambo ambayo unatakiwa kujua kabla kuingia kwenye ndoa ni jambo pana sana. Na neno kuu katika somo hilo ni kujua.
Ni kujua. Yes.
Kujua. To know.
Yes. Yes.
Mambo unayotakiwa kujua. Ukisema mambo yamefichika ni mengi. Ndio maana yako kwenye wingi, sio umoja. Kwa hiyo jambo kuu ambalo ni moja unalotakiwa kulizingatia ni kujua. Na unapofikia hatua ya ndoa, kama nilivyotangulia kusema kwamba kinachotangulia ni mwanadamu, unatakiwa kwanza kujijua wewe
Kujijua wewe.
kabla hujajua yale yanayokupeleka kwenye ndoa. Kwa kujijua wewe inaanza tangu unapozaliwa. Kwa sababu ukiwa tumboni ile miezi 9, anayekujua ni Mungu aliyekuweka katika hilo tumbo. Kwa hiyo wewe unaanza kujitambua pale unapozaliwa. Na ndio maana mtoto akizaliwa analia.
Kuonyesha kwamba ametambua kwamba ametoka kwenye maeneo aliyokuwepo miezi 9 kaingia kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo unajitambua kwa kunyonya kwamba sasa nina njaa, sasa nataka kula, na mazingira yanayokuzunguka yanakufanya uendelee kujua. Maana neno kujua ni kitu kinaingia ndani yako ili ujue, kujifunza.
Kujifunza.
Kwa hiyo utajua kama sasa tunasema mambo unayotakiwa kujua, ina maana kuna maelekezo tunayoyatoa katika kipindi hiki yawasaidie watu kujifunza ili wajue. Kwa hiyo hatua ya kujua inakuja pale unapojifunza kupokea. Ningedhani ni muhimu mtu anayefikiria kuolewa au kuoa akajiuliza kwamba ninajijua
Awali ya yote.
Awali ya yote mimi najitambua. Kwa sababu ukiweza kujitambua ndipo utaweza kuweka mbele yako ni vitu gani unavitaka. Kwa sababu vijana wengi wanafikia kwenye hatua ya kutaka kuingia kwenye ndoa wakati wao wenyewe hawajitambui. Na wao wenyewe hawajui ni vitu gani wanataka. Ndiyo changamoto ya kwanza ambayo inasababisha unapoingia kwenye ndoa kudhani umekutana na kile ambacho hukukitarajia, kwa sababu hukujua unatarajia nini. Unakuwa hujui unatarajia nini. Kwa sababu ukiweza kujua unatarajia nini, utajaribu kuassess au kuchambua tabia za yule unayemtarajia utakapokutana naye kulingana na vile ambavyo unavitarajia au unavitaka. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kujitambua wewe mwenyewe. Unapenda nini? Una karama gani? Una strength? Ujasiri wako, uwezo wako, vipi vinakupa furaha? Vitu gani vinakuchukiza? Una matarajio gani kifedha? Kwa sababu huwezi kujua ni yapi yatakuja kwenye ndoa wakati ya kwako mwenyewe huyajui. Naomba nisisitize mahali hapa, kwa sababu unaposema ndoa haipo, ndoa haipo, ni kitu wewe unakuwa wa kwanza kukijenga, kwa sababu yule unayekwenda kukutana naye kama mwenzi wako anakuja kuungana na wewe, ndipo ndoa iwepo. Kwa hiyo si yeye unayekutana naye anayekuja kuitengeneza ile ndoa. Ni kwamba ni wewe na yeye.
Ndio.
Kwa maana kwamba kuna ambavyo wewe unaingia navyo na kuna ambavyo yeye anaingia navyo. Mnawezaje kuvibalansisha? Mnawezaje kuviweka kwenye mzani ili vizae yale uliokuwa unatarajia? Ninaomba nianzie hapo kwanza.
Wow. Kwa hiyo ndugu yangu wanasemaga ukinyosha kidole kimoja vingine vyote vinakuwa vinakutizama wewe. Kwa hiyo mzigo mkubwa hasa katika hili swala uko kwako. Kwa hiyo kijana labda aangalie maeneo gani sasa ya yeye kujijua, kwa sababu kujitambua ni kupana sana na pengine mtu unaweza ukakuta anahisi anajitambua, kumbe hata hajitambui Kwa hapo tunamsaidiaje kijana kujua kwamba hapa anajitambua au hapa bado kidogo?
sana, kabisa. Ninaomba tuanze na ndoa ni kitu gani kabla hujaweza kujitambua kwamba wewe una nafasi gani katika ile ndoa. Ndoa ni kitu gani kwanza? Kwa sababu wewe kama mwanamke au kama msichana ambaye umeumbwa na Mungu, ni lazima utambue kwamba wewe huna mamlaka wala madaraka na ndoa.
Mwanamke huyo.
Mwanamke huna mamlaka wala madaraka na ndoa. Kwa sababu ndoa ni kitu unapewa. Ni kama ulivyopewa uhai. Hukuchagua uzaliwe msichana, hukuchagua uzaliwe mvulana, hukuchagua wazazi. Yaani Mungu alikufikiria akasema nataka hichi kiumbe duniani, niunganishe mwanamume yupi na mwanamke yupi watakaonipa spishi hii ya mimi au wewe. Kwa hiyo hukuomba uzaliwe, hukuomba uishi.
Kwa ndoa hujipi mwenyewe, ni kitu ambacho kimeumbwa na Mungu, ni kitu ambacho kimetengenezwa na Mungu. Kwa sababu Mungu alipoumba mwanamke na mwanamume akasema wakazae na wakaongezeke. Na naomba niwe specific au niwe wazi kwamba ninapozungumzia Mungu, kwangu mimi, kwa imani yangu ni Mungu wa Biblia. Kwa sababu najua tuna dini nyingi lakini Mungu ni mmoja. Kwa hiyo mimi ninaporifaa Mungu nina maana ya Mungu wa Biblia. Kwa hiyo kama ndoa unapewa, ina maana kwamba ni kitu ambacho unatakiwa yule anayekupa ndoa awe ni wa kwanza kukuelekeza wewe kujitambua.
Kwa maana ya Mungu sasa.
Kwa maana ya Mungu.
Yeah.
Kwa mume atatoka kwa Mungu. Ndoa itatoka kwa Mungu. Yaani ikiwa kila msichana ataweza kuelewa kwamba nafasi yangu mimi mume nitapewa. Kwa mimi nijitengeneze tayari kuwa mke sahihi, kwa sababu mume nitapewa. Kwa sababu pale ambapo unaumbika tumboni mwa mama yako, njia yako ya maisha yako yote inakuwa imekwisha andaliwa. Na yule utakayekutana naye sana, dakika ya kukutana naye ni Mungu anayeandaa. Kwa hiyo ni kwamba wewe unajiandaa kama binadamu. Unatafuta kupendwa. Wewe unapenda?
Hapo.
Unatafuta kutendewa mema. Wewe unatenda mema? Unatafuta mwenye pesa.
Wewe unazo?
Wewe pesa unazo? Unatafuta mwenye elimu. Wewe elimu unayo? Unatafuta mwenye sura nzuri.
Unayo?
Wewe sura nzuri unayo? Unatafuta mnyenyekevu. Wewe unyenyekevu unao? Kwa sababu kama Mungu anasema mwanamme anatakiwa kumpenda mwanamke na mwanamke anatakiwa kuwa mtii, huwezi kuwa mtii bila unyenyekevu.
Ehe, yani mama hapo hapo umefika penyewe sasa kwenye kutii. Hii kitu inanipaga shida sana.
Ndiyo.
Utii ukoje? Yani mimi sielewagi. Kuna kutii, na katika kutii unaweza ukanyanyasika, na katika kutii unaweza ukakuta unafanya vitu ambavyo ni kinyume kabisa na matakwa yako. Na wanawake wengine unakuta wanateseka sana huko majumbani kwa sababu hatujui tofauti kati ya kutii na manyanyaso. Kwa hiyo unajikuta huyu mwanamke anapigwa, ana nini, lakini ukimuuliza anakwambia namtii mume wangu.
Irene, naomba niseme wazi kwamba kwenye utii hakuwezi kuwa na manyanyaso. Manyanyaso ni kitu kingine. Hakuwezi kuwa na manyanyaso. Manyanyaso ni kitu kingine, haina uhusiano kabisa na utii. Labda kabla sijaenda kwenye utii, nikurudishe nyuma kidogo. Ni kwamba mwanamke anapewa ndoa.
Ndio.
Ana nafasi yake kwenye ndoa.
Yeah.
Ana majukumu yake kwenye ndoa.
Yes.
Kwa hiyo kama atakuwa kwenye nafasi yake, hakuna jinsi yoyote ambayo manyanyaso yanakuja. Ukiona kwamba kuna manyanyaso, hauko kwenye ndoa sahihi. Hauko kwenye ndoa sahihi. Kwa jambo la kwanza ni kwamba pale ambapo kabla hujaingia kwenye ndoa na unatazama vitu ambavyo umeviweka mbele yako kama ndivyo unavyovitaka. Kwa sababu Mungu hakupi usichokitaka. Mungu hakupi usichokitaka. Kwa sababu yeye amekuumba ufurahie maisha. Amekuumba umpende na ujipende. Amekuumba umpende mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo ikiwa hayo ndio umeyaweka mbele, hakuna jinsi ambavyo utaingia kwenye ndoa iwe ndoa ya manyanyaso. Ndoa ya manyanyaso inakujaje? Ndoa ya manyanyaso inakuja pale ambapo wewe unaingilia kazi ya kutafuta mume, unaingilia kazi ya kutafuta ndoa, wakati ndoa haitafutwi. Kwa hiyo unakutana na mtu kwa sababu ndani yako unasema nimefikia kuolewa.
Umejipangia muda unaotaka kuolewa. Umejipangia umri unaotakiwa kuolewa. Halafu una grab atakayekuja, unakamata, unavuta. Kwa unamuona kwa macho, unasema huyu lazima anioe. Unatumia mbinu unazoziweza, ni kwamba umemtafuta mwenyewe,
Hujapewa.
hujapewa.
Okay. Mambo hayo. Haya, tumeeleweka jamani, umeeleweka Mama Donata, umeeleweka. Msitafute wachumba jamani. Acha upewe, acha itokee tu. Kwa hiyo sisi tunatafuta, lakini mama unakuta umri umeenda sasa. Unakuta binti amesubiri mwaka wa 28, especially ikifika, kuna miaka ikifika. Alo, yani kunakuwa na pressure, yani kuanzia tuseme miaka 25 ka pressure kanaanza kidogo kidogo. 26 unaanza kuhudhuria kitchen party nyingi, send off nyingi, harusi nyingi. Inavyoendelea ndo inavyozidi kukua, inavyozidi kukua. Ukigonga 30 hapa sasa inakuwa hunt, tuna hunt. Kwa unazungumzaje na binti ambayo yuko kwenye umri ambao anadhani ni umri wa kuolewa na pressure iko juu?
Ninaomba niseme kwamba hakuna mwanadamu anayefanana na mwenzake. Ninaomba niseme kwamba hakuna msichana anayefanana na mwenzake. Na muda na umri wa kuolewa anayejua ni Mungu, kutokana na kusudi alilolifikia Mungu akakuweka duniani. Kwa sababu gani? Kama Mungu amekusudia kwamba kitu atakachokutumia kwacho duniani ili yeye atukuzwe ni wewe kuolewa ukiwa na miaka 52 na ukapata watoto, hutampata mpaka utakapofika 52. Na utakayempata kabla ya 52 atakutesa. Atakutesa.
Kwa mpaka itimie hiyo.
Yes.
Hiyo.
Na ikiwa umri wako ni 30 kama unavyofikiria, yule ambaye Mungu amemkusudia utakutana naye. Utakutana naye kwenye daladala, utakutana naye kama ulivyokutana na mimi kwenye kitchen party. Ukujua kwamba leo tutakuwa pamoja.
Yeah.
Utakutana naye shuleni, utakutana naye kazini, utakutana naye umeenda disco, utakutana naye. Kwa sababu ndio muda wake. Utakutana naye. Ndio maana unaweza kukuta mtu anakuambia mume wangu tulikutana shuleni, mume wangu tulikutana kwenye semina, mume wangu tulikutana kazini. Utakutana naye, Mungu anakukutanisha naye. Lakini utakapomtafuta kwa lazima, kwa kutazama umri, kwa kutazama alivyo navyo, kwa sababu vigezo ulivyoviweka wewe ndivyo vitakusukuma kutafuta.
Umri,
Lakini kama umeweka vigezo vinavyolingana na yale niliyoyasema mwanzoni kwamba atakuja, meanwhile, wakati unasubiri aje, unafurahia maisha, kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa ni mkamilifu. Na ndio maana kuna wengine wanazaliwa mpaka anakufa haolewi na bado wanafurahia maisha. Kuna wengine anazaliwa haowi na bado wanafurahia maisha. Kuna wengine anaolewa hazai na bado wanafurahia maisha, na wanazeeka pamoja na mume. Kwa sababu inategemeana Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako. Na siri moja ambayo naweza nikaongezea kidogo ni kwamba Mungu ni Mungu ambaye hafunui vitu vyote wakati ule wewe unapotaka kuvijua.
Preach.
Kama ambavyo wengi wanasema maisha ni safari. Mungu na yeye ni Mungu, sijui nitaisemaje kwa Kiswahili, but is a moving God.
Mungu anayetembea.
Mungu anayetembea. Yaani ratiba za Mungu zinatembea. Na kutembea huko Mungu amekufunga kwenye muda.
Okay.
Yaani kwamba muda ukitokea leo haurudi. Leo si ikipita hairudi. Kwa hiyo Mungu anajifunua jinsi unavyotembea kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu utataka uvijue leo unapofikiria kuolewa, huwezi kuvijua vyote kwa sababu hata kufunulia vyote. Atakufunulia tu vile unavyotakiwa kuvijua wakati huo unapofanya maamuzi ya kuolewa na yule uliyeamua uolewe naye. Ukishaingia kwenye ndoa kama ndiye. Ndio maana kuna mtu anaingia kwenye ndoa, anavunja ndoa Anakutana na mwingine anavunja ndoa, anakutana na mwingine anadumu na ndoa mpaka anazeeka. Ina maana yule watatu ndiye au wengine alikuwa amejitafutia mwenyewe. Na kuna mwingine anaingia kwenye ndoa anapata hayo manyanyaso kweli, na ndiye, lakini Mungu anajua kwamba akivumilia Mungu atapata kutukuzwa, na baada ya kule kuvumilia Mungu anambadilisha yule mtu, maisha yanaendelea. Na ndio maana unakuta kwamba unapokutana na mtu yule ambaye Mungu amemkusudia awe ndiye, kitu cha kwanza unamkubali. Na hata kwenye ndoa, kama wale ambao wanafunga, sijui kwa upande wa wale ambao wanafungia msikitini au wanaofunga za kimila hatua inakuwaje, lakini kwa zile ambazo ni ndoa za Kristo, hatua ya kwanza ni accept, kumkubali. Unamkubali? Padri au pastor anakuuliza unamkubali? Umeelewa? Kwa kitu cha pili kitakachofuata, maana ukishamkubali si mnafungishwa ndoa, safari inaanza na darasa linaanza. Kwa bahati nzuri, darasa la ndoa ni tofauti na madarasa mengine yote tunayoita madarasa ya kujifunza shule. Kwa sababu madarasa mengine unasoma, unafanya mtihani, unapewa cheti.
Huku cheti kinatangulia.
Lakini ndoa
Unaanza na cheti.
unaanza na cheti mama.
Huwa najiuliza kwa nini?
Ukishapewa cheti, unapewa cheti ndio unaingia darasani.
Kwa nini tunapewa cheti afu ndo tunaingia darasani?
Unapewa cheti kwanza kwa sababu ni kiapo. Ni covenant, ni agano. Ndio maana unapewa cheti. Na ndio maana kupitia kiimani ni agano, lakini ikapelekwa kisheria kwamba ni contract, ni covenant. Ndio maana unapewa agano.
Okay.
Unapoingia kwenye biashara unapewa leseni, unapewa mikataba kwa sababu kuna contract.
Ndio.
Ni agano. Yaani kiimani tunaita agano, lakini kisheria tunaita mkataba. Ni mkataba. Ni kitu hicho hicho kimoja, yani kitu hicho hicho kimoja.
Kwa ule ni mkataba. Alright.
Umeelewa?
Sawa. Sasa Mama Donata, huku tunakoishi mtaani kuna makundi mawili.
Ndio. Ndio.
Kuna namna wanaangalia watu walioolewa na kuna namna wanaangaliwa, kuna namna jamii inamwangalia mwanamke aliyeolewa na kuna namna jamii inamwangalia mwanamke ambaye hajaolewa. Na walioolewa wanajikuta kuonekana kama wako kwenye upande wa bahati ama kwenye upande wa kupendelewa na Mungu. Alafu hawa ambao hawajaolewa na wengine wanajitamkia kwamba wana mikosi au anaona kama yuko kwenye kundi la watu wenye bahati mbaya. Kwa hiyo huyu aliyeolewa hata kama ndoa yake haiko sawa, akikutana na mwanamke ambaye hajaolewa anajihisi yeye ndio, yani yeye ndio mwamba. Kwa hiyo kunakuwa na makundi mawili, walioolewa wanajiona kama wenye bahati na kupendelewa na Mungu, na hawa ambao hawajaolewa wanajihisi kama wana mkosi. Yani that hiyo ndo kitu ambao huwa inanisumbua. Kwa nini mwanamke ajione kama yeye ni mwenye mkosi eti kwa sababu tu hajaolewa? Au unakuta kuna mwanamke mwingine ambaye amefanya mambo makubwa sana ya maendeleo, makubwa kweli, hadi jamii, hadi anajulikana nchini, lakini kwa sababu hana ndoa, kuna watu hawayatizamii mambo anayoyafanya kama ni mazuri kwa sababu tu hana pete ya ndoa au hana mume. Kwa wewe kama mama mwenye experience yake, mwenye busara zake, ili swala unalizungumziaje?
Ninaomba nimtie moyo mtazamaji kwamba kama nilivyoanza, siiti ndoa ni bahati. Siiti ndoa ni upendeleo, kwa sababu Mungu hapendelei. Mungu anapenda na anatupenda wote. Kwa hiyo hutambuliwi au kuthaminiwa kwa sababu umeolewa. Na ndio maana nisema ndoa mtu anapewa. Nitumie neno la Mungu katika hili ili kusaidia umma unaosikiliza. Ikiwa Mungu ameumba mwanamme na mwanamke na akamweka kwenye uso wa dunia, akasema mkamiliki na kutawala, likiwa ndio jukumu la kwanza, kwa sababu hilo la kuzaa na kuongezeka ni la mwisho.
Ukitazama kwenye neno la Mungu wa Biblia. Kwa la kwanza ni kumiliki na kutawala. Na cha kwanza unachomiliki na kutawala ni wewe. Kujimiliki wewe na kujitawala. Halafu unamiliki na kutawala vilivyokuzunguka. Unamiliki na kutawala majukumu utakayopewa. Na ndio maana unapozaliwa, unazaliwa una thamani kwa wazazi wako. Unakwenda shule una thamani. Unasoma unafaulu mitihani una thamani. Unakwenda kazini una thamani. Kwa nini thamani yako ipotee unapofikia hatua ya kuolewa au kuoa?
Yeah.
Kwa sababu ndani yako hakuna kilichobadilika.
Ni mimi yule yule.
Ni wewe yule yule. Ukiingia kwenye ndoa ni wewe yule yule. Ukidivorce ukatoka ni wewe yule yule. Ukiolewa tena ni wewe yule yule. Ukitoka kwenye ndoa ya pili ni wewe yule yule. Kwa hiyo thamani yako haiongezwi na ndoa. Badala yake, ndoa ni hatua ambayo Mungu anaileta kwenye maisha yako ili uweze kukamilisha kusudi la yeye kukuumba. Alikuumba ukutane na mwanamume fulani ili umkamilishe awe mume, kwa sababu ni mwanaume tu. Kupitia wewe na yeye Mungu aongeze species anazozitaka duniani au kizazi anachokitaka duniani. Na kama hiyo ndoa imetoka kwa Mungu itadumu na haitakutesa. Na dalili ya hiyo ndoa ni amani ile kuwa naye. Na ndio maana cha kwanza inabidi umkubali. Nitarudi kwenye topiki yako. Naenda kwanza ili uone kwamba ndoa sio baraka, ni jukumu. Na ndio maana ndoa ni maamuzi, si decision making. Ni jukumu umepewa na Mungu. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, ndio maana unatakiwa ujue nafasi yako, ujue mamlaka na madaraka ulio nayo. Na sijui kama watazamaji wanaelewa tofauti ya madaraka na mamlaka.
Hatujui. Hatuelewi.
Mamlaka unapewa na Mungu, yako ndani yako. Madaraka ni position. Rais akiwa madarakani ana madaraka.
Okay.
Mamlaka amepewa na katiba aliyopewa kuisimamia.
Hapo nimeelewa.
Umeelewa tofauti yake?
Yes.
Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa una mamlaka na madaraka kutokana na jukumu ulilopewa. Na ndio maana unamkubali, unatoa kiapo unamkubali yule mtu. Kwa hiyo kumkubali ni kumaccept. Cha pili kinachofuata ni wewe kumcompliment, kumjazia. Ina maana Mungu ameangalia mapungufu yaliyo katika yule mwanaume. Akaangalia uwezo alioweka ndani yako akawaunganisha ili wewe ubebe madhaifu yake, yeye abebe madhaifu yako. Strength yako imbebe yeye. Na ndio maana siku zote kwenye ndoa huwezi kukuta watu wako hivi, unakuta mko hivi ili muingiliane. Yaani kwamba wewe unabeba madhaifu yake na yeye anabeba madhaifu yako. Sasa tatizo linalokuja, sijatoka kwenye ile swali ulilouliza, nitarudi. Namaliza na huyu ambaye ameolewa.
Sawa. Sawa.
Asiite kwamba amebarikiwa, asijione yeye ni bora kuliko wale ambao hawajaolewa. Sasa ni jukumu kapewa katika uso wa dunia.
Yeah. Oh yes. Asante.
Ni pale atakapolifikisha lile jukumu mwisho, ndani yake akiwa na furaha na amani.
Hapo kwenye furaha.
Kwa sababu kuna kuwa ndani na furaha na amani huna. Umo tu unang'ang'ania.
Upo tu.
Upo tu. Mwisho Mungu anakuuliza ulikuwa huko ndani kufanya nini? Umeelewa?
Yeah.
Kwa ndani ya ndoa lazima uwe na furaha na amani. Na furaha na amani unavitengeneza. Huvikuti viko ready made. Unavitengeneza. Unashiriki kuvitengeneza. Naomba niishie hapo kwanza, nirudi nyuma kwa yule ambaye hajaolewa. Maana nimeenda na huyu aliyeolewa.
Yeah, sawa, sawa.
Yule ambaye hajaolewa, hajakutana. Kuna yule ambaye hataolewa kabisa mpaka mwisho. Kwa nini? Wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo tukisema 1 to 1, lazima kuna wanawake watabaki.
Na juzi sensa ilitoka. Tuliona huo uwiano wa namba kati ya wanaume na wanawake.
Ndio.
Yeah.
Lakini Mungu kwa ratiba zake utashangaa. Kuna mwingine anaolewa, anazaa watoto wawili watatu, anafariki. Kwa sababu kusudi lake katika uso wa dunia limekamilika.
Kamaliza.
Yule mwanamume aliyebaki anaoa mwingine na yeye anatimiza kusudi lake.
Ama mwingine.
Unaweza kukuta mwanamume anaoa watatu hata wanne. Kwa sababu kila mmoja ni kwa kusudi ambalo Mungu amempa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo usipoolewa unajikubali kwa sababu thamani yako iko vile vile.
Ndiyo.
Oh yeah.
Unatafuta kuwa na furaha vile vile ukiwa wewe. Unatafuta kuwa na amani vile vile ukiwa wewe. Unatafuta kufanya kusudi ambalo Mungu amelifanya wewe uwepo katika uso wa dunia. Na usijione zaidi au pungufu.
Pungufu. Umekamilika.
Umekamilika.
Oh yeah.
Kwa sababu ndoa ni kitu unapewa, kujitengenezea. Umekamilika. Na usijilinganishe. Hujilinganishi tu, yani sisemi usijilinganishe tu wewe, hata ndoa usizilinganishe, hata kipato usizilinganishe, hata aina ya maisha usilinganishe. Yani kama ambavyo tuna DNA, kwa Kiswahili ni nini? Vinasaba.
Vinasaba.
Kama ambavyo kila mwanadamu ana DNA yake, kila mwanadamu ana ndoa yake Kila mwanadamu ana kusudi lake kwenye uso wa dunia.
Kabisa.
Mnazaliwa mama mmoja baba mmoja, hamfanani.
Kweli.
Interest tofauti, sura tofauti, DNA tofauti, wakati mama ni mmoja. Kwa hiyo huwezi kulinganisha. Kwa hiyo mimi naomba nitamke wazi, aliyeolewa na ambaye hajaolewa wana thamani mbele za Mungu.
Sawa.
Sio sawa sawa. Irene, nisamee kidogo. Hakuna kitu kinaitwa sawa sawa kwa Mungu. Hata hii tunayoangalia kwamba usawa, kulingana, ni mambo ya duniani na siasa tu.
Mtazamo wako ukoje mama?
Mtazamo uko hivi. Mungu ni Mungu wa haki. Just. God is just. There is no equal kwa Mungu.
Hakuna equal, hakuna usawa.
Hakuna sawa sawa. Kwa hiyo kwa wanadamu sisi tunavyotazamana tunasema wanadamu wote ni sawa ili kuweza kupeana haki za kibinadamu. Lakini Mungu anavyotutazama, anamtazama kila mtu kwa jinsi yake na kwa level yake. Atakupa sawa sawa na kila alichokikusudia wewe Irene. Atanipa mimi Donata Mgasa sawa sawa na vile alivyonikusudia yeye. Kwa hiyo nitakachopewa mimi na Mungu hakitakuwa sawa na utakachopewa wewe na Mungu. Kwa sababu mimi na wewe kwa Mungu hatuko sawa. Bali tuna haki. Kila mtu ana haki yake mbele ya Mungu.
Hello.
Kuna hadithi moja kwenye Biblia naomba niitumie utanielewa. Kuna mtu alikuwa na kazi. Akatoka akawakuta vijana wanazumba, mbona hamfanyi kazi? Akawapeleka saa 11 asubuhi. Ilipofika saa 7 akapeleka wengine, nitazungumza kwa ufupi. Ilipofika saa 11 akapeleka wengine. Ilipofika kuwalipa ile saa 12, wote akawapa dinari. Wale wa saa 11 asubuhi wakaanza kulalamika, mbona sisi tumeanza asubuhi mpaka jioni unatupa dinari na huyu aliyekuja saa 12 unampa dinari? Akasema, si haki yangu mimi Mungu nimpe kila mmoja iliyo haki yake? Unaweza kuelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Mungu anatupa kutokana ni nini amekuleta duniani ukifanye. Atakupa karama, atakupa sura, atakupa mikono, atakupa akili, atakupa vyote vinavyolingana na lile kusudi. Kwa hata kwenye ndoa atakupa sawa na kile. Kama hujaolewa atakupa sawa na vile alivyokukusudia. Na ndio maana mimi huwa nasema ukiingia kwenye ndoa ikavunjika, jiulize tu, katika hili kusudi la Mungu ni nini? Umeolewa, umetoka. Usivuruge maisha yako kwa sababu umevunja ndoa. Umeolewa, umefiwa na mume ukiwa mdogo. Usivuruge maisha kwa sababu hujui kusudi la Mungu la kumchukua yule. Pengine Mungu alikupa ili ukamilishe kuolewa, ili utoke kwenye ndoa uweze kuifanya kazi yake vizuri, kwa sababu utakuwa umemaliza steps zile alizozitaka. Na hapa nitatoa mfano pia kwenye Biblia. Kuna mama mmoja anaitwa Ana kwenye Injili. Aliolewa miaka 7 tu. Mume wake akafa. Hakumwachia mtoto. Akawa mjane kwa miaka 80. Lakini kazi aliyoifanya ni moja tu, alikuwa anaenda hekaluni kuomba. Kumbe Mungu alimwandaa awe kati ya wale watakaompokea Yesu. Ndilo lilikuwa kusudi lake kwenye uso wa dunia. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya kusudi, hali yoyote utakuwa kuwa nayo haitakusumbua. Sasa turudi kwenye topiki yetu.
Oh yeah.
Kujua. Kujua.
Vitu vya kujua kabla ya ndoa.
Vitu vya kujua kabla ya ndoa.
Hello.
Maana tumeongea vitu vingi.
Oh yeah.
Tumeongea vitu vingi sana. Vitu vya kujua kabla ya ndoa. Nilianza na kusema jijue mwenyewe.
Yeah, kujijua, kujitambua.
Kujitambua. Ninaomba tuipe kujua step mbili.
Kwa Kiswahili sijui nadhani ni kujua na kufahamu, lakini kwa Kiingereza is knowing and understanding.
Kujua na kuelewa.
Ehe, knowing and understanding. Kwa sababu kinachofanya kazi ni understanding.
Uelewa.
Unaona hivi leo tunavyozungumza, kuna watu wengi watasikiliza, watakachopokea ni knowing.
Yes. Watajua.
Ehe. Understanding ni pale kile ulichokijua utakipeleka kwenye maisha ukakitendea kazi.
Hapo utakuwa umeelewa sasa. Halo, mwana SNS, sijui sasa wewe unaelewa au unajua, mimi sijui. Kama unaelewa tu chifu unafeli. Inabidi ujue na uelewe.
Ili ufanyie kazi.
Yes.
Yeah. Kwa sababu knowing ndio inafanya kazi kwenye maisha. Ni kama ukirudisha kwenye haya mambo wote tunajua Mungu yupo. Ukisema believing haitoshi. Mpaka uongeze faith. Kwa sababu faith ni imani, ni kutendea kazi kile ambacho ni conviction yako.
Yeah.
Ukikitendea kazi ndio unapata matokeo.
Kutendea kazi kile unachokijua kuhusu Mungu basically. Ni kweli.
Yeah.
Ehe, haya. Kwa hiyo tunaendelea jamani.
Kwa nilizungumza la kwanza tu, kujijua wewe mwenyewe, limetupeleka kwenye haya mazungumzo yote ambayo tumeyazungumza, kujijua wewe.
Kwenye haya mengine. Yes. Yes.
Lakini hatua ya pili ni kumjua mwenzi wako.
Kumjua.
Nikitumia ushuhuda, ukijijua utajua vitu unavyopenda. Ukijijua wewe utajua vitu unavyopenda.
Yeah. Na ambavyo upendi as well.
Na ukishajua vitu unavyovipenda, kwamba hivi ndivyo vitu ambavyo ningetamani niviishi mpaka mwisho wa maisha yangu. Isiwe vitu unavyovipenda pale tu. Ndio maana tunapoenda shule, kwa wale ambao wameenda shule, wazazi wanaweza kukupeleka shule kwa sababu ni wazazi wamekupeleka shule, wewe hujui kama unapenda shule usome. Kwa sababu ni wazazi wamekupeleka.
Yeah.
Lakini ukijua kwamba ile shule ni kwa ajili yako na unaipenda, utaipenda na itakupeleka mpaka mwisho wa maisha yako ile shule uliyoisoma.
Yeah. Yes.
Kwa ni lazima ujue vitu ambavyo unavipenda kwamba hivi viwe sehemu ya maisha yako.
Ni kama kujitengenezea kanuni fulani hivi za maisha yako binafsi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa.
Okay. Sasa hizo kanuni kuna watu hata hatuna yani. Tupo tupo tu.
Kwa hiyo ukiweka zile kanuni kwenye maisha yako, unakuta kwamba tangu mwanzo unakuwa focused. Kwa hiyo unayekutana naye, nafsi yako, roho yako na mwili wako ndio vitu vinavyotazama katika yule mtu. Kwa sababu tayari ulishaviweka ndani yako, yani kwamba hii ndio conviction yako. Yani hivi ndio vitu ambavyo umeelewa.
Nimeelewa.
Naomba nitumie mfano mmoja ambao nadhani itakuwa ni afya nikitumia ushuhuda wangu. Mimi nilizaliwa ni mtoto nayeogopa kuchapwa, kupigwa.
Uoga.
Mwoga wa kuchapwa kabisa. Ni kitu nilizaliwa nacho. Kwa hiyo hata tulipokuwa nyumbani wakati tunakuwa, hata akikosea mtu mwingine, mama alikuwa mkali, kwa hiyo anasema, nani kafanya hivi? Nikijua kwamba mama ni mkali tutachapwa, nasema ni mimi mama, nisamehe. Kwa hiyo tunasamehewa wote. Hatimaye mama akagundua akasema, kwa nini kila siku ni wewe? Leo lazima uniambie. Ikabidi niseme, mama sio mimi, lakini huwa nasema kwa sababu naogopa kuchapwa. Umeelewa? Kwa hiyo katika conviction yangu kitu cha kwanza ni mwanamume ambaye hatanifokea. Ni mwanamume ambaye hata subutu hata kuwaza kunichapa. A humble person. Ndio ilikuwa conviction yangu ya kwanza. Lakini conviction yangu ya pili, nilikuwa hata nikisikia nikipita hivi nikasikia harufu ya sigara, natapika.
Hapana. Kwa hiyo definitely mwanaume anayevuta.
Yaani kwa kitu cha kwanza kilichokuja ndani yangu,
Sitaki anayevuta sigara.
anayevuta sigara. Kumbuka nilikuwa mdogo, nilikuwa sijamjua Mungu. Kwa hiyo sikuwa na maongozi ya ile kwamba mistari ya Biblia au kuomba. Ndio maana nikasema ninapozungumza mimi ninazungumza kwa yule ambaye anamjua Mungu deeply, ninazungumza hata kwa yule ambaye hamjui Mungu. Kwa sababu kila mwanadamu ambaye Mungu amemuumba, ndani yake ameweka kitu cha kwanza alichoumba Mungu ni roho yangu.
Yeah.
Cha pili ni nafsi. Akatengeneza mwili Akapulizia pumzi ndio nikapata nafsi. Ile roho ikawekwa kwenye mwili. Kwa ndani ya kila mwanadamu Mungu ameweka vitu vya kumuongoza.
Yeah, nakubali.
Ndani ya kila mwanadamu unavyo.
kabisa
Kwa vile ndivyo vinavyokuongoza, unapenda nini, unachukia nini. Ndio maana hata kabla hujaolewa unafurahi, unacheka, unavaa nguo, unaipenda, unakula chakula, unafurahia, unaenda kwenye harusi, unaenda kwenye mziki, unafurahia. Kwa hiyo huwezi kuweka vigezo unavyovitaka baada ya kumpata.
Hapana.
Lazima uviweke kabla.
Lazima uviweke kabla ya.
Ili vikusaidie kumtazama. Na kama wewe ni muombaji, ndivyo utakavyovitumia kuomba. Kama wewe ni muombaji, ndivyo utakavyovitumia kwenye maombi, kwa sababu unapoenda kwenye maombi si lazima uwe na prayer point. Wewe utasimama tu, naomba mwanaume, naomba mwanaume, naomba mwanaume.
Atakuja yoyote tu.
Atakuja yeyote. Kwa hiyo lazima uweke vigezo. Na vile vigezo ukimtazama. Sasa hakuna mwanadamu aliye mkamilifu, hata wewe sio mkamilifu.
Kabisa.
Huwezi kuweka orodha ya vitu 10, utarajia utavipata 10. Kwa katika ile orodha yako uliyoweka, basi weka priority. Nimeweka 5. Akiwa na 3 vitanisaidia kubeba vile viwili ambavyo hana.
Hana. Yeah.
Nimeweka 10, nikipata 4 vitanisaidia kubeba vile 6. Kwa sababu na wewe mwenyewe hujakamilika na yeye kuna vitu anabeba kwako. Nirudie niliyoyasema ili uweze kupata kwa wepesi zaidi na wale wote ambao wanatusikiliza. Kama wewe unapenda mziki, kama wewe unapenda kutoka, kama wewe unapenda kuvaa vizuri, kama wewe unapenda maisha mazuri, ina maana katika vigezo vyako kitakuwepo. Napenda mtu ambaye ana maono ya kuona maisha mazuri. Napenda mtu ambaye anajua kutafuta pesa. Kwa hiyo utakuwa unavitazama kwa mtu unayekutana naye. Kama unapenda amani, hupendi confrontation, ni kitu utakiweka katika vigezo vyako. Napenda mtu ambaye ni peaceful.
Okay.
Utaviweka kwenye vigezo vya mtu unayemtazama. Kwa sababu anapokuja, pamoja na kwamba analetwa na Mungu, lakini Mungu amekupa viwezo vya
Amekupa vitu ndani yako.
Kumuevaluate vitu vilivyoko ndani yako ambavyo unavitamani. Na mimi ni shauri, ndoa inatuambia wawili watakuwa mtu mmoja.
Yes.
Hiyo ni katika ulimwengu wa roho. Lakini katika ulimwengu wa mwili mnabaki wawili.
Tunabaki wawili.
Kwa hiyo unachowaza sicho anachowaza.
Yes.
Unachopanga sicho anachopanga.
Yes.
Kinachowaunganisha kwa vitendo ni mawasiliano.
Mawasiliano.
Mawasiliano, communication. Kwa hiyo hata kabla hujaamua kuingia, fungua mawasiliano yako. Kwa sababu ukifungua mawasiliano ndio yatakuwezesha kumjua.
Yes.
Huna jinsi utamjua. Utamtazama vitu anavyofanya, unatafsiri kutokana na vigezo vyako. Lakini je, umemuuliza kila anachokifanya? Kwa mfano, umemkuta ni mlevi sana na wewe hupendi pombe. Unadhani utafanyaje? Naomba niwaambie umma wote kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kumbadilisha mwanadamu mwenzake.
Halo.
Wasichana wengi wanaingia kwenye ndoa akisema nitambadilisha.
Au atabadilika kwa jinsi ninavyompenda.
Au atabadilika. Huwezi kumbadilisha. Anayembadilisha mwanadamu ni yule aliyemuumba mwanadamu. Ukiwa na gari huwezi kujua kuendesha gari bila manual.
Yes.
Anayetengeneza manual ni yule aliyetengeneza gari.
Yule aliyetengeneza gari.
Ukiwa na simu huwezi kujua jinsi ya kuitumia.
Yeah.
Anayejua jinsi ya kuitumia amekutengenezea manual.
Yeah.
Mwenye manual ya huyo mume au mwanamume uliyekutana naye ni nani?
Ni Mungu.
Sio wewe. Kwa hiyo wewe huwezi kubadilisha. Kwa vile utakavyoviona, wasiliana naye kabla hujafanya maamuzi. Vile ambavyo vinakukera viweke wazi, ili ukiingia na yeye ajue kwamba hivyo vinakukera. Kwa kama yeye ataweza kujiadjust ni yeye atajiadjust, lakini wewe huwezi kumbadilisha. Lakini vizuri ukavisema kabla hujaingia.
Okay.
Kwa hiyo fungua mawasiliano yawe wazi, ajue unachopenda na usichokipenda, kwa sababu ukishaingia Safari ya kutengeneza ndoa na safari ya kujifunza mume na safari ya kujifunza wewe mwenyewe inaendelea kwa maisha yako yote. Ndoa inajengwa.
Haijijengi ile.
Kwa Kiswahili sijui nisemeje, mtanisaidia, lakini there is wedding and marriage.
Kuna siku ya harusi na ndoa.
Harusi na ndoa. Harusi ni siku moja tu.
Yeah.
Na akili yako inakuwa haipo kwa sababu una moto.
Kabisa.
Una moto. Sasa wengi wanachanganya mahusiano kabla ya ndoa na siku ya harusi na ndoa.
Na baada. Mahusiano kabla ya ndoa, siku ya harusi na ndoa ni vitu vitatu tofauti.
Yes. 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 Ni vitu vitatu tofauti. Kumbuka kwamba kabla ya ndoa mahusiano yenu ni kutafuta mpate ndoa. Kwa kila mmoja anatumia mbinu zote kutafuta ndoa. Harusi
Ni sherehe
ni harusi ya siku moja. Kinachofuata ni ile tunayoita honeymoon, fungati, ambayo ni sehemu ya harusi. Inaisha na harusi.
Yes.
Ndoa ni safari
Ndo inaanza sasa.
na jukumu na cheti chake umekisaini.
Halo.
Kwa hiyo ni muhimu, hatuwezi kuzungumza kama tulivyosema mambo unayotakiwa kuyajua, kwa sababu inategemeana na wewe. Na tukumbuke kwamba tumesema tuko tofauti.
Yeah.
Kwa vigezo vyako utakavyoviweka Irene, sivyo nitakavyoviweka mimi, sivyo atakavyoviweka Asha, sivyo atakavyoviweka Juma, sivyo atakavyoviweka Hamisi, sivyo atakavyoviweka Juma.
Yeah.
Vigezo vitatofautiana kwa sababu tuko tofauti na malengo ni tofauti.
Yes.
Ila katika kujifunza huwa tunajaribu kustandardize, kwa sababu hata wanaofanya utafiti wa mambo ya ndoa wanajaribu kuangalia ndoa nyingi, wanaangalia vitu ambavyo vinatokea kila mahali, halafu wanajaribu kuviweka kama ndivyo. Kwa hivyo ndivyo vinatupa msingi. Kwa mfano, kama wewe umesoma na mume hajasoma, kwa sababu yeye ni kichwa, utegemee kuna vitu vitakusuppress. Kwa sababu exposure yako ya elimu na ya kwake ni tofauti.
Yes. Ni tofauti.
Kama yeye ni mfanyabiashara na wewe ni mfanyakazi, kuna jinsi ambavyo lazima mtafute kuoanisha priorities, vipaumbele, kwa sababu maono yake ya biashara na maono yako ya kazi viko tofauti.
Viko tofauti.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni standard. Kwa mfano, tabia zile za jumla, ni mkali, ni mtu anayepiga, ni controller, ni mkarimu, giving. Kuna vitu utaviona hata wakati wa uchumba, hivyo ni standard. Lakini ana pesa hana pesa, zinatafutwa, kwa sababu kigumu ni tabia ya yeye kuliko alivyo navyo. Yaani tabia ya yeye huyu ambaye unataka kuungana naye na tabia ya wewe ile ya maumbile ndio muhimu kuliko mlivyo navyo, kwa sababu mlivyo navyo ni vitu mnatafuta.
Yeah.
Na ndio maana wengi wanapotea, kwa sababu anamtazama mtu, anaangalia gari, anaangalia nyumba, anaangalia familia yake, anaangalia elimu yake. Ni vitu ambavyo ametafuta. Tazama zaidi vile vilivyoko ndani yake ambavyo unavipata kwa kuwasiliana naye, kwa kuwa naye mara nyingi. Hivyo ndivyo ambavyo ni msingi na ndivyo utaenda navyo mpaka Mungu atakapowatenganisha. Hivyo ndio muhimu sana.
Sawa sawa. Halo, nafikiri tumepata dozi ya kutosha kwa siku ya leo. Kwa wewe mwana SNS ambao unatutazama, hii ni semina kabisa, ni ya kufungia mwaka. Kama hujapata basi tumia miongozo kama hii iweze kukupatia mwenza sahihi. Kuna ambacho unataka kuongezea mama kwa vijana wako?
Ninaomba niwaombee Vijana wote wawe na hofu ya Mungu. Haijalishi unapita njia ipi, uwe na hofu ya Mungu katika kuingia kwenye ndoa.
Inasaidia.
Inasaidia 100%. Kwa sababu hofu ya Mungu itakufanya ujichunguze wewe ni nani. Na itakusaidia kumtazama yeye ni nani. Hicho ndio kikubwa ambacho ningekiweka mbele. Kuwa na hofu ya Mungu.
Kuwa na hofu ya Mungu. Sawa. Haya, kama alivyosema mama kwamba kuna kujua alafu kuna kuelewa. Mimi natumaini wewe umejua na umeelewa, hatimaye utaenda kuyatendea kazi mambo haya ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Nakushukuru sana kwa muda wako ulionipatia siku ya leo kuangalia kipindi hiki. Basi tutakutana kwenye episode ijayo. Mama Mugasa, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii labda?
Hapana.
Hapana. Haya, Mama Mugasa ndo kama hivyo, yani yupo kama hayupo vile, lakini yupo. Kwa tutazidi kumuona hapa. Kama umemuelewa Mama Mugasa utanikomentia hapo chini kwamba arudi tena. Lakini nakuhakikishia atarudi tena kwa sababu kuna mambo mengi nitamani azungumzie, lakini kwa sababu ya muda, na nyie mmeshasema vipindi visiwe vikubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu ya muda inabidi tuishie hapa, alafu tutakuja kuendelea tena kwenye episode nyingine. Jina langu mimi ni Irene Kamugisha, kipindi ni Fix You with Kamurin. Naamini umeenjoy. Unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram natumia Irene Kamugisha underscore na TikTok natumia Irene Kamugisha. Huwa ninaandaa vipindi kulingana na maswali yenu ambayo mnauliza na comment zenu ambazo mnatoa. Kwa hiyo kama una comment yoyote au una swali lolote, unaweza ukanitumia DM kwenye Instagram na mimi nitakuandalia somo kwa upana zaidi ili uweze kupata kuelewa na kwa faida ya wengine. Asanteni sana, tukutane tena episode ijayo.